Wisdom is our closest kin.
Hekima ndiyo familia zetu.
Oh, we bless you, God.
Bwana, tunakubariki, tunakuabudu.
We worship you. Lead us to preaching your word.
Tuongoze kwa kuhubiri neno lako.
Let your grace abound.
Wacha neema yako ikawe nasi
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
You may be seated in the presence of God.
Unaweza keti katika uwepo wa Mungu.
Today we are studying the benefits of the fear of the Lord.
Siku ya leo tunajifunza faida ya kumcha Mungu.
Psalm 112.
Zaburi 112.
Psalm 112.
Zaburi 112.
Blessed is the man who fears the Lord.
Amebarikiwa mtu yule hamchaye Mungu.
Blessed is the man who fears the Lord.
Amebarikiwa mtu yule hamchaye Bwana.
Praise you, the Lord. Blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments.
Heri mtu yule hamchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
That scripture itself speaks of benefit number one.
Huo mstari unazungumzia faida nambari 1.
Those who fear the Lord are blessed.
Wale ambao wanaomcha Mungu wamebarikiwa.
And if you are blessed, the Bible, as we know, says the blessing of God
Na kama umebarikiwa, kama tunavyojua Biblia inasema baraka za Mungu
makes a man rich,
zinamfanya mtu kuwa tajiri,
and he addeth no sorrow with it.
na huwa hakuna kuhuzunika kwa hilo.
So I can confidently say
Kwa hivyo kwa ujasiri anaweza sema
the fear of the Lord is a gateway to blessedness.
kumcha Mungu basi ni malango ya kuelekea kwa baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
The fear of the Lord is a gateway to the blessing of God.
Kumcha Mungu ni malango ya baraka za Mungu.
And if the fear of the Lord is a gateway to the blessing of God, then it means that the fear of the Lord is the entry point of riches.
Basi kama kumcha Mungu ni malango ya kuelekea kwa baraka, basi kumcha Mungu ni njia ya utajiri.
The fear of the Lord is the entry point to wealth.
Kumcha Mungu basi ni kuelekea kwa utajiri.
The fear of the Lord is the entry point of breakthrough.
Kumcha Mungu ni kuelekea katika upenyo.
The fear of the Lord is the entry point of greatness.
Kumcha Mungu ni njia ya kuelekea katika ukuu.
The fear of the Lord is the entry point of promotion.
Kumcha Mungu ni njia ya kuelekea kwa kupandishwa cheo.
Remember, our key story or theme story is a story of Joseph.
Kumbuka katika historia yetu ambayo ndiyo mwelekezo wetu ni historia ya Yusufu.
From where we left last time, Joseph has been brought into the house of Potiphar,
Kumbuka pahali tuliachia wakati Yusufu alikuwa ameletwa katika nyumba ya Potifa.
and the master's wife has been looking at him with longing eyes.
Na mke wa Potifa ameanza kumtamani.
And because the young man was a fearer of God,
Na kwa sababu huyo kijana mdogo alikuwa anamcha Mungu,
he resisted the urge of that woman.
alipinga ombi la huyo mama.
He resisted the devil,
Alimpinga shetani.
and the devil fled, and he submitted to God.
Na shetani akatoroka na akajiweka kwa Mungu.
Of course, he was thrown into the prison
Aliwekwa katika jela
with a false accusation,
akiwa amewekewa mambo ya uongo,
but it was an advantage to him.
lakini ilikuwa ni kwa msaada kwake.
It was an advantage for Joseph to reject the pleas of Potiphar's wife to sin.
Ilikuwa ni kwa msaada wa Yusufu kukataa ombi la mke wa Potifa kuzini naye.
Because while he was in the prison, the Bible says two of Pharaoh's servants were brought to the same prison.
Kwa sababu wakati akiwa pale gerezani, watoto wawili wa Farao waliletwa pale gerezani,
And they both had dreams.
na wote wawili walikuwa na ndoto,
And the dreams were of different meanings.
na hizo ndoto zilikuwa na maana tofauti.
And Joseph was also gifted with the gift of knowing and understanding and interpreting dreams.
Na pia Yusufu alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto.
So he interpreted their dreams, each according to its meaning.
Alitafsiri ndoto zao, kila moja kulingana na maana yake.
And it was so as he interpreted
Na ilikuwa hivyo tu kama alivyoitafsiri,
that it happened to both servants of Pharaoh.
ilifanyika tu katika hao watumishi wawili wa Farao.
Back to Psalm 112.
Zaburi 112.
The Bible says, blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments.
Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Besides fearing God, we are required to delight greatly in his commandments.
Kando na kumcha Mungu, tunapaswa pia kufurahia, kufuata maagizo yake.
Delighting in the commandments of God greatly is obeying without being forced.
Kufuata maagizo ya Mungu ni kutii bila kulazimishwa.
It is making it our custom to obey the word of God.
Ni kuufanya mtindo wako kutii neno la Mungu.
And by so doing, we attract greatness without saying it.
Na kwa kufanya hiyo basi tunakaribisha makuu bila hata kusema.
The same way we obey without being coerced or forced,
Vile tu tunavyotii bila kulazimishwa,
then promotion comes towards us freely.
basi pia kupandishwa vyeo kunakuja kwetu tu bure.
So in other words, the fear of God is breaking barriers and limitations.
Kwa hivyo kwa njia nyingine kumcha Mungu ni kuvunja nira na vizuizi.
And if barriers and limitations are broken, then promotion becomes our portion without being forced.
Na basi vizuizi wakati vinapovunjika, basi kupandishwa cheo inakuwa tu sehemu yetu.
Verse number 2, the Bible says, his seed shall be mighty upon earth.
Mstari wa pili, wazao wake watakuwa hodari duniani.
The generation of the upright shall be blessed.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
The man who fears God shall not be blessed alone.
Mtu ambaye hanamcha Mungu basi hatabarikiwa peke yake.
His seed, the Bible says, shall be blessed too.
Pia kizazi chake Biblia inasema kitabarikiwa.
And his seed shall become mighty upon earth.
Na mbegu yake itakuwa yenye nguvu ulimwenguni.
Hallelujah.
Haleluya.
So fathers and mothers, we are tasked with the sole duty of making a pathway of greatness to our seed.
Kwa hivyo baba na mama tumepatiwa nafasi ya kutengeneza njia kubwa kwa mbegu zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is through our greatness our seed will become great.
Ni kupitia kwa kwetu kuwa hodari, mbegu zetu zitakuwa hodari.
It is through our mightness that our seed shall be mighty upon earth.
Ni kupitia kwetu mbegu zetu pia zitakuwa na nguvu.
It is through our blessedness that our children shall be blessed.
Ni kupitia kwa baraka zetu basi watoto wetu watabarikiwa.
Our generations, because we are the upright of the Lord.
Kizazi chetu, kwa sababu sisi ni watakatifu wa Mungu.
The Bible says, shall be blessed.
Biblia inasema watabarikiwa.
Now listen to me carefully.
Sikiza kwa makini.
I say the fear of God is the gateway to wealth and riches.
Nilisema kumcha Mungu ni mwongozo ama malango ya kuingia katika utajiri.
Verse number 3, the Bible says, wealth and riches shall be in his house.
Mstari wa 3, nyumbani mwake na utajiri, na nyumbani mwake mna utajiri na mali.
The man who fears the Lord
Mtu ambaye hanamcha Mungu
shall be a wealthy man,
atakuwa mtu mwenye utajiri,
shall be a rich man, shall be a notable man, shall be a noble man.
atakuwa mtu tajiri, atakuwa mtu wa kudhaminiwa, Atakuwa tu mtu wa utajiri.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Greatness shall be his portion in the land of the living.
Makuu yatakuwa sehemu yake katika mji anaoishi.
It is not enough to say that our seed shall be mighty in the land.
Sio mwisho kusema ya kwamba mbegu zetu zitakuwa kuu katika ulimwengu.
That statement must be based on the foundation of the fear of God.
Haya maneno lazima yakuwe katika msingi wa kumcha Mungu.
Let me tell you, church, if we fear God
Wacha nikwambie kanisa, tukimcha Mungu
and delight in His commandments greatly,
na tufuate maagizo yake kwa ukuu,
our sons will become mighty without saying it.
watoto wetu watakuwa wakuu bila kusema.
They will become mighty on earth,
Watakuwa hodari ulimwenguni,
whether we say it or not.
tuseme ama tusiseme.
So let us be leaders of greatness to our families.
Wacha tukawe viongozi katika familia zetu.
It is our responsibility as parents.
Ni majukumu yetu kama wazazi.
We are not supposed to bear children who will become vagabonds and robbers in the land.
Hatupaswi kwa kuzaa watoto ambao watakuwa tu wasumbufu na wezi ulimwenguni, duniani.
Our children should be ones whom the earth can emulate from.
Watoto wetu wanapaswa kuwa wale ambao ulimwengu unaweza watizama.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, and his righteousness endures forever.
Na haki yake yakaa milele.
The righteousness of the man who fears the Lord endures forever.
Haki ya mtu ambaye hanamcha Mungu yakaa milele.
You will not be righteous today and tomorrow you become unrighteous.
Hautakuwa mtakatifu leo na kesho wewe sio mtakatifu.
Because the fear of God is your daily bread.
Kwa sababu kumcha Mungu ni mkate wako wa kila siku.
Because the fear of God is your daily meal.
Kwa sababu kumcha Mungu ni chakula chako cha kila siku.
Let us learn to fear God.
Wacha tujifunze kumcha Mungu.
Let us learn to embrace His law.
Wacha tujifunze kufuata amri zake.
Hallelujah.
Haleluya.
There are many wondrous things in the law of God,
Kuna vitu vingi vya maajabu katika amri za Mungu.
but we must be alert to see them.
Lazima tuwe tayari kupatana nazo.
Psalm 119, the Bible says, open you my eyes that I may see wondrous things in your law. Open my eyes that I may see. Our eyes must be wide open to see the wondrous things that are hidden in the Word of God.
Macho yetu lazima yawe tayari kuona vile vitu za maajabu ambazo zimefichwa kwa neno la Mungu.
If we be blind to the Word of God,
Tukiwa vipofu kwa neno la Mungu,
then we will not see the hidden blessings.
basi hatutaona hizo baraka ambazo zimefichwa.
The things that we are reading today
Vitu ambavyo tunavisoma siku ya leo
are well hidden in the Word.
viko vizuri, vimefichwa katika neno.
If we don't read the Word, if we don't hear the Word, we shall not do the Word.
Kama hatusomi neno, kama hatulisikizi neno, hatutaweza kutenda kulingana na neno.
And if we don't do the Word, we will not benefit from the benefits of the Word.
Na kama hatulitendi neno, hatutaweza kupata faida ambazo zinatoka kwa neno.
The Bible says that the Lord loads us with daily benefits.
Biblia inasema ya kwamba Mungu huwa anatujaza na faida za kila siku.
And the benefits of the Lord are hidden in His Word.
Na faida za Mungu zimefichwa katika neno lake.
So the more we desire to be blessed,
Kwa hivyo tu zaidi tunavyotamani kubarikiwa,
the more we should desire to study the Word of God.
zaidi tunavyopaswa kutamani kulisoma neno la Mungu,
The more we desire to become mighty upon earth,
zaidi tunavyotamani kuwa hodari katika ulimwengu,
the more we should desire to know and to understand and to do the Word.
zaidi tunavyopaswa kutamani kujua na kuelewa na kusoma neno la Mungu,
And more so believe the Word.
na zaidi ya hilo kuliamini neno,
Because without faith, we cannot do nothing.
kwa sababu bila imani hatuwezi fanya chochote.
Faith is the enabler of the Word.
Imani ndiyo inawezesha neno.
The word is enabled by believing.
Neno linawezeshwa kwa kuamini.
So let us believe also the word of God.
Kwa hivyo pia tukaliamini neno la Mungu.
Verse number 4, the Bible says, unto the upright there ariseth light in the darkness. He is gracious and full of compassion.
Mstari wa 4, nuru huwazukia wenye hadili gizani, hana fadhili na huruma na haki.
Anafadhili.
Ana fadhili na huruma na haki.
Unto the upright, the Bible says, there ariseth light in the darkness.
Nuru huwazukia wenye hadili gizani.
One who fears the Lord,
Yule ambaye hanayemcha Mungu
there shall be no darkness in his life.
hakutakuwa na giza maishani mwake,
Meaning that he will travel day and night,
kumaanisha yeye hatatembea mchana na jioni na usiku,
because the Lord will be with him.
kwa sababu Mungu atakuwa pamoja naye,
The same way he led the host of Israel
kama vile alivyowaongoza wana wa Israeli
on their way to the promised land of God.
wakiwa katika njia ya kwenda mji wa agano.
By night the Lord was with them,
Usiku Mungu alikuwa na wao,
lighting their way with a pillar of light,
akiwaangazia njia zao na nguzo la moto.
a pillar of fire.
Nguzo la moto
It is shone upon their way so that they can travel day and night.
ilionyesha katika njia zao, ndio wakaweze kusafiri mchana na usiku.
And during the day, he led them by a pillar of cloud,
Na mchana aliwaongoza kupitia nguzo la mawingu, ndio wasiweze kupoteza njia yao.
so that they may not miss their way. The fearers of God will be led by God, because the Lord God will be their light,
Wale ambao wanamcha Mungu wataongozwa na Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa mwangaza wao,
and He will be their light during the night,
na atakuwa mwangaza wao usiku,
and He will be their guide during the day.
na atakuwa mwangaza wao mchana.
Their journey shall not be cut off,
Safari yao haitakatizwa,
no matter how pursued they may be.
haijalishi watakuwa wamefinywa kiaje,
Their journey shall be completed.
safari yao lazima itakamilika.
I want to declare this morning, child of God, if you be a fearer of God, you will complete your journey.
Nataka kutangaza asubuhi ya leo, ukiwa mtu wa kumcha Mungu utamaliza safari yako.
Your expectation shall not be cut off.
Matarajio yako hayatakatizwa.
You will not live a beggar's life.
Hautaishi maisha ya kuombaomba.
Your children shall not live a beggar's life.
Watoto wako hawataishi maisha ya kuombaomba.
There will be plenty and abundance within your borders.
Kutakuwa na wingi na ongezeko katika mji wako.
The Lord will bless you in the city, and the Lord will bless you in the countryside.
Mungu atakubariki ukiwa mjini, na atakubariki ukiwa kijijini.
You will be above only and not beneath.
Utakuwa tu juu pekee na sio chini.
You will be the head and not the tail.
Utakuwa kichwa bali sio mkia.
You will lend to many nations, but you will not borrow.
Utakopesha mataifa na wewe hautakopa.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
The next verse, the Bible says, a good man, verse number 5, shows favor and lends. What I have just said. He will guide his affairs with discretion.
Mstari wa 5, heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki.
Hallelujah.
Haleluya.
A good man shows favor
Mtu mwema huwa anaonyesha fadhili na anakopesha.
and lends. What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
You cannot show what you don't have.
Hauwezi onyesha kile ambacho hauna.
If a good man shows favor,
Kama mtu mwema ataonyesha fadhili,
it means that he himself is favored.
inamaanisha yeye basi ameonewa huruma.
And favor attracts good things.
Na fadhili huwa inavutia vitu vyema.
So the man who fears God
Kwa hivyo mtu ambaye anayemcha Mungu
qualifies to be called a good man.
anahitimu kuitwa mtu mwema.
My challenge question to every one of us this morning:
Swali la changamoto kwa kila mmoja asubuhi ya leo.
do you qualify to be called a good man?
Wewe unahitimu kuitwa mtu mwema?
You don't need to answer.
Upasi kujibu.
How you live will tell whether you qualify.
Vile unavyoishi itasema ya kama unahitimu.
And the Bible says a good man lends
Biblia inasema mtu mwema hukopesha.
You cannot lend when you are poor.
Huwezi kopesha wakati wewe ni maskini.
You can't lend what you don't have.
Hauwezi kopesha kile ambacho hauna.
Remember the verse above there.
Kumbuka huo mstari ulio hapo juu.
Wealth and riches shall be in his house.
Utajiri utakuwa katika nyumba yake.
You lend because you are rich.
Unakopesha kwa sababu wewe ni tajiri.
You lend because wealth and riches are in your house.
Unakopesha kwa sababu utajiri uko katika nyumba yako.
You show favor because you are favored.
Unaonyesha fadhili kwa sababu wewe uko na fadhili.
So the man who fears the Lord shall be favored by God.
Kwa hivyo mtu ambaye anayemcha Mungu ataonewa neema na Mungu.
The spirit of favor shall be upon him.
Roho ya neema itakuwa juu yake.
Surely he shall not be moved forever. Surely the man who fears God
Mtu ambaye anamwogopa Mungu
shall not be moved forever.
hatatikisika milele.
The righteous shall be in everlasting remembrance. The Lord will remember the man who fears him.
Mungu atamkumbuka mtu ambaye huwa anamcha Mungu.
Back to the story of Joseph.
Katika historia ya Yusufu,
While he was in the prison,
wakati alipokuwa pale gerezani,
like I said previously, he interpreted dreams of the chief butler and the chief cupbearer, baker, the chief butler and the chief baker.
kama alivyokuwa amesema hapo awali, alitafsiri ndoto,
Yaani mwokaji wa mkate na yule aliyembebea Farao kikombe chake. And one of them was executed according to the interpretation given by Joseph.
na mmoja alikuwa amehukumiwa kulingana na utafsiri wa hiyo ndoto ambayo Yusufu alimpatia.
Execution means he was killed. He was killed by hanging.
Na aliuawa kwa kunyongwa,
And that was the chief baker.
na huyo alikuwa ni yule mwekaji wa mkate.
Mwokaji wa mkate wa Farao. Praise God.
Bwana asifiwe.
Now the chief butler, mwenye aliyembebea kikombe Farao, was preserved
Huyo aliwekwa
and he was restored back to his position.
na akarejeshewa nafasi yake.
But before he left, Joseph told him, please don't forget me.
Na wakati alipokuwa anaondoka, Yusufu akamwambia, usinisahau, nikumbuke,
Remember me. Mention my name to Pharaoh.
taja jina langu kwa Farao.
Be sure to mention my name when you go back to the palace.
Hakikisha unataja jina langu wakati utakorudi ikulu.
The Bible says that the chief butler went back,
Biblia inasema huyo mbebaji wa kikombe alirudi,
and after resuming his work,
na aliporudia kazi yake
he forgot about Joseph.
alimsahau Yusufu.
But that didn't mean that God forgot Joseph.
Na hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu alimsahau Yusufu.
Joseph was a righteous man.
Yusufu alikuwa mtu mkamilifu.
And the Bible says, forever the righteous shall be in remembrance.
Na Biblia inasema kwa milele watakatifu watakumbukwa.
After 2 good years, the Bible says,
Baada ya miaka miwili, Biblia inasema
Pharaoh had 2 dreams,
Farao akawa na ndoto mbili,
and the dreams disturbed Pharaoh
na hizo ndoto zikamsumbua sana
because he could not understand.
kwa sababu hangezielewa.
But the dreams were talking about the things that God was about to do in the land.
Lakini hizo ndoto zilikuwa zinazungumzia yale mambo ambayo Mungu alikuwa karibu kuyafanya katika huo mji.
Now the secrets of the dreams were in the hands of Joseph.
Na siri za hizo ndoto zilikuwa katika mikono ya Yusufu.
If you want to read the story, go read Genesis 39 and 40.
Ukitaka kusoma hiyo historia, enda usome Mwanzo
39 na 40.
39 na 40.
So Joseph was remembered.
Kwa hivyo Yusufu akakumbukwa.
Hallelujah.
Haleluya.
After Pharaoh dreamed these dreams,
Baada ya Farao kuota hizo ndoto,
he saw 7 fat cows
aliona ng'ombe saba wanono
and 7 weak cows.
na ng'ombe saba wanyonge,
And the weak ones devoured the fat ones.
na wale wanyonge waliwashinda wale wanono.
And even after devouring them, they continued to be weak.
Na Na wale wanyonge walipomaliza kuharibu wakaendelea tu kuwa wanyonge.
And again he saw seven heads of grain,
Na pia akaona vichwa saba vya mtama,
fat, fat ones and weak ones.
none na nono na zile ambazo ni mnyonge,
And the weak ate the fat.
na zile nyonge zikakula zile ambazo ni nono,
Or if you like, the good-looking ones.
zile ambazo zilikuwa na mtazamo mzuri.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And these two dreams carried the same meaning.
Na hizi ndoto mbili zilikuwa na maana moja,
But the wise men of Egypt could not interpret the dreams to Pharaoh.
lakini hao watu wenye hekima Misri hawangeweza kutafsiri hizo ndoto.
The magicians could not interpret the dreams.
Hawangeweza kutafsiri hizo ndoto.
All witches and wizards of Egypt did not have the understanding
Wachawi wote wa kike na wa kiume hawakuwa na kuelewa hizo ndoto, kwa sababu hawakuzijua.
because they didn't know. The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Hawakujua kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima,
But unfortunately, the fear of the Lord was not in them.
lakini kumcha Mungu hakukuwa ndani yao.
So they could not get the meaning and the interpretation.
Kwa hivyo hawangeweza kupata maana na utafsiri,
Because the meanings and interpretations of dreams come from God.
kwa sababu maana na utafsiri wa ndoto unakuja kutoka kwa Mungu.
So if you fear God, He will lead your gift to the right place.
Kwa hivyo ukimcha Mungu ataongoza kipawa chako pahali palipo pema.
You will go where God plans you.
Utaenda pahali ambapo Mungu anakupangia.
You will arrive where God plans you.
Utafika pahali ambapo Mungu amekupangia.
You will go where God sends you.
Utaenda pahali ambapo Mungu amekutuma.
Joseph was sent by God
Yusufu alikuwa ametumwa na Mungu
to Egypt so that he can preserve life.
aende Misri ili akakomboe maisha,
So that he can preserve life for many.
ndiye aweze akaweza kukomboa maisha ya wengi.
So Joseph was a savior.
Kwa hivyo Yusufu alikuwa mkombozi.
Joseph was a kind of a Christ.
Yusufu alikuwa tu ni kama mfano wa Mungu.
Hallelujah. Alikuwa ni mfano wa Kristo.
Haleluya. Alikuwa mfano wa Kristo.
So when he went to Egypt,
Kwa hivyo wakati alipoenda Misri,
he was on an assignment.
alikuwa katika kazi.
His brothers did not understand because the fear of God was not in them.
Ndugu zake hawakuelewa, kwa sababu kumcha Mungu hakukuwa ndani yao.
But Joseph understood this very well.
Lakini Yusufu alielewa hili vizuri.
That is why he didn't judge his brothers.
Ndio maana hakuwahukumu ndugu zake.
When they finally came to Egypt,
Wakati walipokuja Misri,
he never revenged.
hakurudisha, hakulipiza kizazi,
Hakulipiza kisasi, because he knew that it was not their plan,
kwa sababu alijua ya kwamba haukuwa mpango wao, bali ulikuwa mpango wa Mungu kulingana na wao.
but the plan of God. According to them, selling him to Egypt
Kumuuza kwa Wamisri
was to finish his dreams.
ilikuwa ni kumaliza ndoto zake,
But in the literal sense, selling Joseph to Egypt
lakini katika tu ukweli, kumuuza Yusufu kwa Misri
was sending him to where God wanted him to be.
ilikuwa ni kumtuma pahali ambapo Mungu alitaka akawe.
So when the chief butler finally mentioned unto Pharaoh that there is an Hebrew man
Kwa hivyo wakati huyo mbeba kikombe aliposema kuna Mwebrania pahali
who was in the prison, who interpreted their dreams,
ambaye halikuwa jela, ambaye halitafsiri ndoto zao,
the Bible says Pharaoh sent quickly for Joseph to be brought.
Farao akaamrisha Yusufu haletwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And Joseph was brought quickly.
Na Yusufu akaletwa kwa haraka,
He was shaved clean.
akanyolewa vizuri
And he was given another set of clothes.
na akavalishwa mavazi mengine,
And he appeared before Pharaoh.
na akatokea mbele ya Farao.
And Pharaoh told him the dreams.
Na Farao akamweleza ile ndoto,
And without hesitation, Joseph gave Pharaoh the interpretation.
na bila wasiwasi Yusufu akapeana utafsiri wa ile ndoto,
The interpretation which no wise man could tell.
utafsiri ambao hakuna yeyote angeweza kuupeana.
Joseph told them to Pharaoh.
Yusufu akawaambia, akamwambia Farao,
And the Bible says Pharaoh
na Biblia inasema Farao
did not waste time, but he made a declaration.
hakuharibu wakati, alifanya amri.
I want to read the declaration of Pharaoh
Anataka kusoma hayo maneno, maagizo ya Farao
in the name of the Lord Jesus, because what I am about to read is one of the benefits of the fear of the Lord.
katika jina la Yesu, kwa sababu kile ambacho yuko karibu kusoma ni moja kati ya faida za kumcha Mungu.
Hallelujah. Verse number 37 of Genesis 41. And the thing was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. And Pharaoh said unto his servants, verse number 38 is where the thing is. The thing, the Bible says, was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. And verse number 38, Genesis 41, the Bible says, and Pharaoh said unto his servants, can we find such a one as this is, a man in whom the Spirit of God is? And Pharaoh said unto Joseph, for as much as God has showed you all this, there is none so discreet and wise as you are. You shall be over my house, and according unto your word shall all my people be ruled. Only in the throne will I be greater than you. Hallelujah.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The man who fears the Lord
Mtu ambaye hanamcha Mungu
is filled with the Spirit of God.
huwa amejawa na roho wa Mungu,
And the Spirit of God carries wisdom.
na roho ya Mungu, roho wa Mungu anabeba hekima.
The Spirit of God carries understanding with him.
Roho wa Mungu anabeba kuelewa pamoja naye,
The Spirit of God carries counsel with him.
inabeba maelezo, inabeba mashauri,
Mashauri. And the Spirit of God carries knowledge with him.
na roho wa Mungu anabeba mwelekezo pamoja naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowledge should be maarifa. And understanding should be what? Ujuzi. Knowledge is ujuzi. Understanding is maarifa. Anyway, praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So Pharaoh meditated for a moment
Kwa hivyo Farao akawaza tu kwa muda
and posed a question.
na akauliza swali,
Can we find such a man
tunaweza pata mtu kama huyu, mtu kama huyu ambaye yuko na uwezo
as this, who was able to interpret my dreams?
wa kutafsiri ndoto yangu?
And Pharaoh said, we can't.
Na Farao akasema hatuwezi.
So he made a decree that Joseph shall be the man
Kwa hivyo akatangaza ya kwamba Yusufu atakuwa huyo mtu
who will lead the land of Egypt
ambaye ataongoza mji wa Israeli
to gather food out of the bumper harvest for 7 years,
kukusanya chakula katika hayo mavuno mema ya miaka 7,
so that they may have enough reserves
ndio wakaweze kuwa na chakula kingi ambacho wamekiweka,
that during the time of the famine, 7 years,
ndio hata wakati wa ukame wa miaka 7
there will be plenty of food in the land.
kutakuwa na wingi wa chakula katika huo mji.
And the Bible says Joseph was promoted immediately.
Na Biblia inasema Yusufu akapandishwa cheo tu hapo hapo.
Joseph was promoted above Potiphar.
Yusufu akapandishwa cheo juu ya Potifa,
Because the man who fears the Lord
kwa sababu mtu ambaye hanamcha Mungu
qualifies to be above only.
anahitimu kuwa juu pekee.
The Bible says there is none so discreet and wise as you are. You shall be, verse 40, you shall be over my house. Hallelujah. When Joseph was in Potiphar's house,
Wakati Yusufu alikuwa katika nyumba ya Potifa,
he was made an overseer over the house of Potiphar.
alifanywa mwelekezi katika nyumba ya Potifa.
Now, Potiphar is a servant of Pharaoh.
Potifa ni mfanyikazi wa Farao.
So Pharaoh is another level compared to Potiphar.
Kwa hivyo Farao yuko katika kiwango kingine ukimlinganisha na Potifa.
And Joseph has not only been made to be overseer over the house of Pharaoh, but over the entire country of Egypt.
Na Farao hajafanyika tu kuwa mwangalizi wa nyumba ya Potifa, bali amefanyika kuwa katika kiwango kingine cha mji wa Misri.
Hallelujah.
Haleluya.
So Joseph, the Bible says, was made to be over the house of Pharaoh, and according unto his word shall all the people of Egypt governed or ruled. Only in the throne was Pharaoh greater than Joseph. In verse 41, the Bible says, and Pharaoh said unto Joseph, see, I have set you over all the land of Egypt.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
He was said to be over, above.
Akafanyika kuwa juu.
He was overall.
Akawekwa juu kabisa.
He was the man to watch
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kutizama,
because he refused to sin against God.
kwa sababu alikataa kutenda dhambi kinyume cha Mungu.
He hated sin because he feared God.
Alichukia dhambi kwa sababu halimcha Mungu.
He received the second in command position in a foreign land.
Alipokea cheo cha kuwa muamuru wa pili katika mji wa ugeni.
And verse 42, and Pharaoh took off his ring from his hand and put it upon Joseph's hand, and arrayed him in vestures of fine linen, and put a gold chain about his neck. And he made him to ride in the second chariot which he heard, and they cried before him, bow the knee. And he made him ruler over all the land of Egypt.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika vazi ya kitani nzuri na akamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Now you tell me what became of Potiphar and his wife.
Niambie, ni nini sasa ilikuwa tu kwa Potifa na mke wake?
How ashamed were they?
Ni aibu gani walikuwa nayo?
How ashamed were they
Walikuwa na aibu ya kiasi gani
when they learned of what happened to Joseph?
wakati walipogundua ni nini imemfanyikia Yusufu?
I believe in the meeting that Joseph was promoted, Potiphar was present.
Ninaamini katika ule mkutano ambao Yusufu alikuwa anapandishwa cheo, Potifa alikuwa pale,
Because Potiphar was a captain of the guard of Pharaoh.
kwa sababu Potifa alikuwa kapteni wa wale askari wa Farao.
Potiphar lived within the palace compound.
Potifa alikuwa anaishi karibu na ikulu,
Just like the men who guard the president resides within the state house compound,
kama vile tu wale askari ambao wanamlinda rais wetu wanaishi karibu na ikulu.
Potiphar lived within the palace compound.
Pia Potifa alikuwa anaishi tu hapo kwa ikulu.
So he must have witnessed everything that was happening on that day.
Kwa hivyo lazima alijionea kile ambacho kilikuwa kinafanyika hiyo siku,
And he could do absolutely nothing about it.
na hangeweza kufanya chochote.
When you fear God, God will honor you.
Wakati unapomcha Mungu, Mungu atakuheshimisha.
That is where he says, I will prepare a table before you in the presence of your enemies.
Hapo ndipo anaposema nitakuandalia meza mbele ya watesi wako.
During such ceremonies, All the senior officials come with their spouses.
Katika mikutano kama hiyo, kila wakuu wote wanakuja na wake zao.
So Potiphar's wife must have been present
Kwa hivyo lazima mke wa Potifa alikuwa pale
to witness what was happening to Joseph.
akithibitisha kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa Yusufu.
Psalm 35, the Bible says, plead my cause,
Zaburi 35.
O Lord, with them who strive with me. Fight against them who fight against me. Take hold of shield and buckler, and stand up for my help. Draw out also the spear, and stop the way against them who persecute me. Say unto my soul, I am your salvation. Verse number 4. Read verse number 4. Let them be confounded and put to shame who seek after my soul. Let them be turned back and brought to confusion who devise my heart.
Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya.
Hallelujah. How much was Potiphar's wife confounded and put to shame when she witnessed Pharaoh pull out his ring from his hand and put it into the hand of Joseph?
Ni kwa aibu gani Potifa alijihisi wakati Farao alitoa pete yake na kumvalisha Yusufu?
What a humiliation.
Hiyo ni kufedheheshwa kwa aina gani?
Hallelujah.
Haleluya.
How ashamed will they be who seek after the soul of the man who fears God.
Wataaibishwa haje wanaotafuta moyo wa mtu ambaye huwa anamcha Mungu.
So it means the fear of the Lord is our God.
Kwa hivyo inamaanisha kumcha Mungu pia ni silaha yetu.
The fear of the Lord is our shield.
Kumcha Mungu pia ni ulinzi wetu.
The Bible says, verse number 5, let them be as chaff before the wind, and let the angel of the Lord chase them. Let their way be dark and slippery, and let the angel of the Lord persecute them.
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
You know, after Joseph was promoted,
Unajua wakati Yusufu alipandishwa cheo,
immediately a decree was passed
kulitangazwa tu
that every time Joseph passes,
ya kwamba kila wakati Yusufu anapopita,
somebody would shout,
mtu angepiga kelele
kneel down,
aseme, pigeni magoti, pigeni magoti,
kneel down, because Joseph is passing.
kwa sababu Yusufu anapita.
The second in command is passing.
Mtu wa amri ya pili anapita.
What are benefits?
Hiyo ni faida ya aina gani?
What are profits?
Hiyo ni faida ya aina gani?
What a blessedness.
Hiyo ni baraka ya aina gani?
It is not in vain to fear God.
Sio tu bure kumcha Mungu,
It comes with lots of benefits.
inakuja na faida mingi.
This is just but a few
Hizi tu ni chache zile ambazo tumezisoma.
which we have looked into. The Bible says, and Joseph was given a wife
Biblia inasema na Yusufu akapewa mke,
of the priest, a daughter of a main priest was given as wife.
msichana wa makuhani mkuu, akapeanwa kama mke.
Hallelujah.
Haleluya.
And Joseph's life took a different turn.
Na maisha ya Yusufu yakabadilika.
If you want your life to take an about turn,
Kama unataka maisha yako yabadilike, mche Mungu.
fear the Lord. Let the fear of the Lord be resident in you.
Wacha kumcha Mungu kukawe ndani yako.
And the fear of the Lord, the Bible says, is to hate sin.
Na Biblia inasema kumcha Mungu ni kuogopa dhambi.
If we be haters of sin, we attract greatness.
Tukikuwa watu wa kuogopa dhambi, tunavutia makuu.
Don't hate one another.
Usichukie mwenzako.
Stop hating people.
Acha kuchukia watu.
Stop hating your neighbors.
Acha kuchukia jirani zako.
Stop hating people when they prosper.
Wacha kuchukia wakati watu wanapoendelea.
Stop.
Wacha.
Instead, hate sin.
Badala ya hiyo chukia dhambi.
Prosperity is of the Lord.
Kuendelea kuko katika Mungu.
Riches are of the Lord.
Utajiri uko katika Mungu.
Wealth is of the Lord.
Utajiri uko katika Mungu.
So don't hate them who have genuine wealth.
Kwa hivyo usiwachukie wale ambao wako na utajiri ambao ni wa kawaida.
Instead, respect and honor them.
Badala ya hiyo waheshimu na waheshimu,
And God will honor you.
na Mungu atakuheshimu.
Submit unto the Lord.
Jipeane kwa Mungu, muogope,
Fear him. Resist the devil, and the devil will flee.
mpinge shetani na shetani atatoroka.
May the spirit of the fear of God be upon you.
Wacha roho wa kumcha Mungu akawe juu yako.
May the spirit of the fear of God guide you.
Wacha roho wa kumcha Mungu akakuongoze.
May the spirit of the fear of the Lord lead you.
Wacha roho wa kumcha Mungu akakuongoze.
May the spirit of the fear of God be your closest kin.
Wacha roho wa kumcha Mungu akawe mtu wa karibu.
May the fear of the Lord be your sister.
Wacha kumcha Mungu akawe dada yako.
May it be your blood sister
Wacha ikawe dada yako,
whom is born from the same womb.
yule ambaye mmetoka katika tumbo moja,
Because the fear of God is the spirit, is the fruit of the Spirit.
kwa sababu kumcha Mungu ni tunda la Roho.
Hallelujah.
Haleluya!
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
So may this be your portion from today.
Wacha ikawe sehemu yako kuanzia leo.
And may you reap from the benefits of it.
Wacha ukavuna kutokana na faida zake.
Hallelujah.
Haleluya!
In the name of the Lord Jesus.
Kwa jina la Yesu.
God bless you.
Bwana awabariki.
Amen.
Amen.